Nini tukibonga juu ya ngoma zako, unajua kuna seka sisi wale tunatry ku lose weight jo. Hii ngoma yako sijanona na Meja kusema sijakonda, idea ili kama paje?
Idea ilikuwa ni compliment, nilikuwa nacheki ma compliment za wasee, msee ananiambia, "Eh, buda, mwanzo ulipata ganji lakini haunoni manze." So pia nilikuwa nataka, alafu nilikuwa na feel pia kuandikia. Actually hiyo ngoma nilikuwa nataka kuandika stories za food. But nikaona food, akasema acha niandike sasa kuhusu compliment yangu ndio msee akitoa hiyo compliment tena namwekea tu link ya ngoma. Anaicheki tu. Alafu sasa Meja pia alikuwa affected pia na lose weight.
Wasana mwambia lose weight.
Sasa nikatumia Meja, nikamwambia Meja, hii ndio time yako kuambia wasee feedback kenye una feel kwa wasee. Obviously, alisikia tu hiyo vibe ilimbamba mbaya.
Na kirekodio verse yake amku unacheka mbaya.
Tumeisha mbaya. Hatukuwa nafikiria upatie na sijakonda. Ilikuwa na sijanona, ilikuwa tu, hiyo na sijakonda ilikuwa idea yake.
Oyende alikama up na hiyo sijakon.
Na sijakonda.
Oh, 'cause mi alinibamba na hiyo nini, 'cause wacha nakumbusha vile ku lose weight waga hard.
Crazy.
Hizo vitu za maintain jo.
Hata yeye aliniambia hivyo, aliniambia, mimi sahi, hata mimi sahi kenye mimi hufikiria ni ku lose weight niliona ni ngumu mpaka ni.
Maintain 'cause
By the way, ku lose weight ni ngumu.
Ni ngumu jo. So vile uko tu, yani wewe hata sawa kwambia sijui do ni ngapi, waambie watulie. 'Cause cheki vile wanasema ati sijui lunch mukula tu kakaro. Tunacheki
Mkula carrots manze.
ni dishi za kiudu.
Sio anajiumiza mbaya.
Do lose yani.
Ma meat nini?
'Cause we ni yule msee hata kula kitu yote haunoni.
Lakini mimi sasa mi si msee wa mafood sana.
Ama waga disciplined.
Mi unakutaga. Mi labda, mi hushikisha. Mi hushikisha jing mbaya. Mi hushikisha kwanza nilianza kushikisha after tumeanza kufanya music juu.
Oh.
Kushikisha pia niliona inanisaidia kufocus sana manini nini vitu mob. Mimi sikuja kuwa mtu wa mafood food sana.
Oh.
Ni sana nipate nikidishi.
Then uko poa ka.
Mule ninaweza nikipiga nipite mahali nipige mayai tatu ndeshe tu mtaa. Siwezi pata hiyo appetite tena.
Oh, na nini na vile umesema hivyo imenikumbusha nini kwa show ya Rapture, vile kitu tuko na bonga vile wasee huendaga jela wanapatiwa dishi alafu msana anatry kukurep baadaye. So Rapture alikuwa zile za tuko unapenda chakula usiende jela. So unaweza survive jela vizuri basi. Hawezi nini.
Mi kudishi sinaga hiyo nini ya nini.
Yeah. Yeah, 'cause I think kuna kuwaga na a certain level of discipline. Alafu kitu na feel imetuharibia saa hizi, technology imefanya unaweza kuwa na chakula mob kwa keja.
True.
Aje kitambo ilikuwaga chakula inaweza oza nini, so alafu pia
So nakula iishe.
unakula iishe. Basi sasa hii yetu ya tunaweza fungua fridge sijui toe nini, ama kuna kadaso umeseti sijui wapi.
Alafu manze, alafu sasa kuna vitu mob, sasa kuna pia hizi ma food za nini?
Inaharibu.
Kuna hizi ma food za kenye wase wanatumia za gym nini nini, hizi ma proteins. Sasa si lazima udishi. So za mix tu kitu yote tu unabuy hizo ma vitu alafu unadishi tu, unakunywa tuseme juice nini moja alafu uko sawa.
But inataka discipline fulani. Hiyo sasa hiyo
Na ukiamua naye, watu unaambiwago tu vizuri ikilipuka.
Kilipuka ni
Ikilipuka ni hivyo, hairudingi.
Okay, kinini, 'cause kuna hiyo discipline ya nini waga ina.
Hata mimi naangaliaga mtoi, nishaona KFC base fulani naona mtoi mdogo manze amepelekwa KFC, manze yake anambaia bucket manze na mtoi ni mbigi. Angalia mother kwani anafanyia mtoi nini manze?
Ujaisikia hiyo story ya usemaga ati majuu ati in nini, in like rich western countries rich people are thin, in Africa rich people are fat.
Oh.
'Cause sisi tuko na hiyo ujinga ile unacheki like the fact kuna si Jumia iko hapa, so unaweza shinda ukioda oda vitu, si ndio?
Oh, kweli. Oh, meget.
Hizo akina Bolt food nini, so ma junk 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 junk, alafu hutaki kupika, hutaki ku, lakini sasa wase wa poor wana sukuma wiki, nacheki sukuma wiki, sembe, alafu wanatumia ile energy 'cause lazima watembee, lazima huu mdosi junk, hakuna kutembea 'cause ni hivi stairs ndae, alafu more junk.
Ma fast food. Junk, junk, junk. Huko ndo nabonya mbaya. Nakupata. Anat,
'Cause hata majuzi nini kuna fan wa iko nini atachoka na mimi, but niko sure huo mtoi naenda kubonga juu yake budake ziko na iko nini, 'cause ni wale watoi wa dosi kabisa. So nimepeleka mtoi ku train tennis. Kulikuwa na kamtoi fulani ka short kanono kameletwa kucheza tennis. So msana niambia like, hey, buda huyu mtoi sijui ana own company gani gani gani. Niko sure hawa ni wadosi. Kamtoi ni Nono nika short yani, alafu ni like same age na mtoi wangu, but sasa ni short, alafu nacheki, so nachekijo.
Ai. Wanadishi mbaya.
Na hiyo tennis atatoboa kweli.
Zikana kana I think itakasaidia.
Tennis inataka una move mbaya.
Cause inahitajingi movement mob.
I think itamsaidia.
Oh, kweli.
Hakuna sport inahitaji movement kushinda tennis.
I think sasa hiyo ndio I think wameanza.
Mimi kwa dhani tennis ndio actually ndio the easiest game.
Eh,
Inataka energy
Na,
inahitaji yani hii side.
kuzojua lazima ukimbia hii side, ukimbia ile side ingine, ikimbia.
kweli.
So for mtoi kaa huyo, I think ni hivo, alafu sasa waanze kumwambia no, because I think pia imefika level atuambiage watoi wetu no.
Ni tricky. Kweli.
No, yeah.
Wanataka ufurahishe mtoi full time, na najua mtoi haezi jua what's good for yeye. So kuna hiyo.
Kweli, nimeget. Unaona ni crazy juu wenyewe, juu nayo ukiambia msee naye adishi. Na umpa, na by the fact kama kwanza kuna do ya food yani, wasa wanadishi tu yani, msee anadishi kama hobby.
Yeah.
Dishi. Mko ni part time yake tu lazima adishi tu.
Imefika hiyo level. Lazima adishi. Alafu saizi tuna dishi hizo.
Si ati juu anasikia njaa. Yaani anasikia tu kudishi.
Crazy.
Ile vile siku hizi wanajiita mafudi ama foodie.
Mafudi.
Hizo ujinga. Unajua si sukula food for ni sustenance, si ati ya mafudi sijui nini.
So sustenance, we eat to live, not live to eat.
Kuna hao mpaka wale wa States wale wanapataga sijui mpaka wanainuliwa na ati hawezi toka kwa kitanda, alafu bado anaendelea kudishi.
Crane.
Na junk bado.
Alafu ni hizo majunk, yani ile like, inakuwa ni whatever sana. But
Sijui ni country gani walikuwa na ban soda. Sijui ni Mexico.
Ufaransa,
Nilikuwa nasikia Mexico. Pia Mexico nilikuwa nasikia wanataka kuban Coca-Cola.
'cause wasui tumia ka part time.
Coca-Cola amekuwa wasa wako na addiction big sana na Coca, wanakunywa kama 2 liters, msee mmoja anapiga 2 liters.
Like cases za diabetes ni mob sana.
Diabetics huko ni ina lead mbaya.
Nilicheki hiyo story. Oh, ulicheki pia? Cheki hiyo story ya nini. Kwanza nini, wacha tubonge kidogo juu hii Black Market Records, 'cause vile umebonga juu yake nimeifind ikiwa professional yani. So umsali wa approach aje kaiko majuu?
Alitu approach kwanza tufanye ngoma, alitulipa collab kwanza at first na wasanii wake, alafu mimi nika have kumapproach, tukacheki vile ana work pia. Juu pia kukuwa na Wakenya ilikuwa nilikuwa na feel hiyo kitu, nilikuwa na ati juu Mkenya mimi nilikuwa na feel niko kwa situation kenye niko signed, kenye nikitaka kutoka kuna stories za ma court case au Kenya unaonanga sisi ama Africa mostly ukimanage na black, unajua black inakuga hivyo, black akikumanage, hey, wewe ni slave. Si unajua hiyo stuff za black color ndio ilichangia a lot sana kwa slave trade ya kwa wase wengi walikuwa na kwa slave trade za majuu hizo zote zilikuwa zina happen mpaka sasa majuu hiyo stuff za kuna hiyo 13 amendments ulikuwa unasikia ma blacks ndio walikuwa behind hizo mavitu zote zilikuwa zina happen, the worst thing ya kukua ya kwa blacks.
Kwa ile grid.
Kwa hizo 13, hiyo ma 13 amendments ma blacks walikuwa affected sana na the black people kwa sababu Kenya wale ma black the black people in power.
The blacks in power.
So the same thing nilikuwa na feel tu hiyo kitu tuliliona Kenya. Sasa nilikuwa na learn pia na wasee. Ndio msanii aliniambia, manze ulikuwa kwa nini fulani, manze sijui tulifanya nini. So tuliapproach huyo msee, huyo msee alikuwa ashaiwork na kina Tupac. So huyo msee ako na story na record fiti sana za
Oh. Na ni msee wa Kenya?
majuu, anaishi state, anaishi California.
Anaishi States but ni msee wa Kenya ama zi?
Hapana, akona studio like the whole Africa.
Oh.
Jamaica, nini.
Oh, okay.
Akona wasanii Uganda, TZ na wapi pengine na Ghana.
So mnasign na yeye ni like split sheets ama?
Kuna deal ya management 100, kuna distribution. Sasa yetu tulikuwa yetu unajua sasa alikuwa anatumia sisi ku get other wase. So sisi ni kama the face. Tulikuwa tumika hivyo. Sasa alikuwa na wasanii wengine Kenya, sisi tulikuwa the first artist kuwa signed.
Okay. So akaweza kusaina kina nani after nyinyi?
Aka sisi Sailors, akasign Sailors naye sijui nini ili happen. Sailors kulikuwa na maishu issue. Kwa Mwalimu Rachel, ndio nao alitoka Mwalimu Rachel na ile tumetoka manze.
Wewe.
Haikuwa rahisi. Kanyang'anywa channel nini, so ikabidi waanze channel nyingine. Kulikuwa na walisaini watu wengi. Sasa kuna SWAT behind the ethics, SWAT ako signed nini PMR.
Oh.
Kuna Mbuzi Gang.
Oh.
Kuna other artists pia, kuna band fulani to Exit Band.
Na sioni ukicomplain, inamaanisha deal ilikusaidia.
Uko fiti. Ni sasa unajua watu wengi walikuwa wana sign madeal, hakuna mtu alikuwa anajua deal unataka. Juu msee na reason yeye ukitaka kutoka unatoka. Na hakuna tia, hakuna story ya TG.
Ukitaka kutoka utatoka, tutaishia.
Yeah.
Ni free tu kuishia.
Yeah.
But sasa ni sababu vile juu kuna wasee walikuwa na complain, wasee kuna msee ata complain aseme, unajua sasa utaambiwa tu ma story mob.
Mm. Mm.
Kuna msee kama hiyo time ya genge tu nikianza, kuna msee alikuwa anaambiwa one view, unajua one view ni 1 shilling.
Yeah, yeah.
Sasa unaona gate ameenda kudai do yake, anajua ako na 1 million views, anadai hiyo 1 million.
Mm. Yeah, yeah.
So unaona vitu.
Yeah, nakumbuka hiyo time.
Hudi imekuambia, manzi, unapokuwa na 1 million sahi, ai, umekasirika.
Mm. Eh.
Unaingia hivi kwa hiyo label unasema nini? Nipatie pesa zangu.
Mm.
So ukipatia pesa zingine unaona zi make sense.
Mm. Yeah. Na ukionyeshwa back end ama hata hutaki kuona.
So hautaki hata. Sasa unajua umeshaambiwa.
Mm. Yeah, yeah.
Wewe ushaambiwa, hauna manager.
Yeah.
Manager ni mori wako mtaa.
Mm.
Ni mori wako tu amesema atakuwa manager, hata ya juu hata hana rada.
Eh. Yeah. Anajuaga one view one.
Anajua hivyo 1 million 1 view 1 shilling.
Mm.
Anafaa aende apate hizo do.
Na sasa ya UG ni one view. Yani aja tukifikiria hivyo una notice
Mm.
UG.
si sustainable because UG sitakuwa like 1 Kenyan shilling waga like 35 bob ya UG.
That 5 bob,
Yeah, so UG ni whatever, but kuna kuwaga na hiyo ile nani alikuwa tuambia, kuna msee alikuwa anatupatia hiyo, I think ni Shiti.
Crazy.
Shitty.
Mpaka Shiti alitaja msanii mmoja mkubwa, wasanii wa kitambo, alikuwa anasema vile ni mtiaji fulani, ye huenda akichocha maartist wengine hivyo, especially kaa nyinyi tuseme, akiget msee kaa wewe atatry kuku feed na misinformation ndio ukosane na wase wengine.
1 view ni 1 shilling. Ndo tengori. Oh, true.
Alafu ni wale wase anafaa kuwa like OG, anafaa kuwa unacheki.
True. Yeah, true. Kwanza mostly inakuanga Google. Unajua wengi Google. Msee akitaka kuangalia tu ataangalia Google. Alafu shida result utapatiwa za hizo articles ni result za US.
Mm. Mm. Mm.
So utaonyeshwa, sijui one views ilikuja sijui 5, unaona bas.
Mm, mm.
Ndio hiyo sasa.
Kile ujui ni views zina depend ni msame watch akiwa wapi.
Ah, ndio hiyo. Ndio hiyo. Umeona $10,000. Ah, ndio hiyo ni 1 million.
Mm. Yeah.
Those, yeah.
Ndio hiyo.
'Cause pia wase wakikuwatch wakiwa Afghanistan haitakusaidia.
Naweza kusaidia.
Yeah. Kuna sasa shida ni yeye sasa hiyo place paliko.
Yeah.
Sasa hata msee aliweza kutuambia stories za Spotify.
Mm.
Sasa BMR actually ndio ilituanza kutu. Huyo msee alianza kutu feed, tulianza kujua vitu mob sana kizina happen huku nje.
Mm, mm.
In terms juu msee alikuwa anakuletea, msee ako open, alikuja anakuletea kila kitu, shit zote nakwambia.
Mm. Mm.
Hivi ndio US wanalipa, hivi ndio Kenya inalipa.
Mm. Yeah.
So hata mostly nataka kupush sana vitu kama Spotify.
Mm.
Sana sana alikuwa anatuambia Spotify ndio iko na do mingi kushinda YouTube. Sasa hiyo time hatujui.
Mm.
Hata kitu kama Vevo, hatukuwa tunajua difference ya Vevo na YouTube na YouTube main account.
Yeah, yeah.
So tunashangaa, ai, sasa Vevo inalipa pesa mingi kushinda YouTube, but ukitaka do mob, Spotify ndio do mob iko.
Mm. Mm. Mm.
So tuka have ku reform tena tena tena. Sasa juu vitu mingi hazikuwa zinalipa mazee.
'Cause kitu fani hata vile umebonga juu ya hiyo, mi ukiniuliza juu ya YouTube Vevo hata sijuagi.
Vevo mostly US watu wote, ma artist wote kenye wako signed wako kwa Vevo.
Like
'Cause ni kaa ka premium version of I love
Kama premium version of YouTube.
Lakini si mtu anaweza watch free bado.
yeah.
Yeah, watch YouTube, yeah, watch free.
So benefit.
But wale like wale wa backend ndio wako na like a premium channel, right?
A premium, eh.
Mm.
So kuna subscription.
Mm.
Now una get, I think there was a point we were getting 100% of revenue.
Mm. Mm. Mm.
But shida ilitokea ni wanakulimit na bandwidth.
Mm.
So kaa juzi wametumana barua kwa wase eti mse fulani alitumia so much bandwidth anafaa kulipa $3500 for that month.
Mm. Mm. Mm.
So wase wengi nikawa nataka kwenda kutoka hiyo Vevo.
Mm. Mm.
Iko na dramas mob.
Oh, 'cause ni poa tu ingine yetu ya kawaida.
But yeah, yeah.
Mm. Oh, hiyo ni nini sana. But sasa wewe ikikam to streaming ni platform gani inakuingiziaga vizuri? 'Cause me from the outside looking in mufikiria ni
Spotify. Kwa music ni Spotify.
Spotify inaleta mzuri kushinda YouTube.
Spotify. Spotify iko na revenue crazy sana. A lot.
Yeah.
Ukikuwa na 1 million, ukikuwa na 1 million ni kama times 5 ya YouTube.
Mm. Mm.
1 million streams Spotify.
Mm.
Actually unaona collabo mingi ndio nanga collabo mingi hazikuwa accessible.
Mm.
Unakutaga msanii kama Kenya.
Mm.
Kwa Kenya wako na focus na kitu kama Spotify. Juu basically si, okay, sisi sema ni somewhere tulikuwa hatukuwa na Spotify pia allowed kwa hii version yetu ya hii country.
Mm. Mm.
But wase ukifanya collab na msee abroad alikuwa anaangaliaga tu nini yako ya Spotify.
Mm.
Hauwezi mwambia tuko na subscribers. The fact huwezi buy views, hauwezi buy streams za Spotify.
Yeah, yeah. Mm. Yeah, the listens.
So ilikuwa tu hivyo tu. Spotify ndio
Mm.
imetupatia do mob sana kushinda.
Mi usingeniuliza ningesema ati YouTube. Yeah.
YouTube YouTube ni mimi naona nilitoa wasanii wajuangi. YouTube inafaa kuwa a marketing platform. Uget mavitu mingi. Ukue upate sasa mavitu kama ma endorsement nini nini, but Spotify ndio kila kitu. US ni Spotify from Billboard playlist. Unajua sisi tulikuwa tushaikuwa nominate, tushaikuwa kwa Billboard, kwa chart ya Billboard, tulikuwa guest number 3 ile ya homegrown nini, wale wasee most streamed homegrown artist kwa Billboard tulikuwa number 3. Ilikuwa actually, tulikuwa number 3, number 3 ilikuwa Otile, Sauti Sol, then CC, then Khaligraph, ilikuwa hivyo.
As Boondocks ama as
Yeah. Was Boondocks.
Oh, oh, okay. Yeah.
Iko kwa website, ukiandika tu Billboard Boondocks ama Billboard Kenya itakuletea tu hiyo, utapata tu iko kwa website yao.
Oh, hiyo ni kali sana. But hapo umenishtua jo.
Iko crazy.
Mi nilikuwa najuaga like in my mind, cause sisi kikam to like podcasts, Spotify ni suput tu, ni bure.
YouTube. Nyinyi sasa ndio mnakulia, nyinyi sasa YouTube sasa kwenyu ndio. But unajua ngoma ni 3 minutes. So
Ina make sense.
And then I think maybe pia kuna hiyo requirement like yeah, the number of streams before kuwe recognized na Spotify.
YouTube, true.
I don't think kuna I don't know. We'll have to maybe research and see if we have to cut our shit into 3 minutes.
Unajua uzuri ya Spotify ni iko na hiyo monthly listeners. So kuna wasee tu wanaweza kuona kusikiza tu monthly. So kuna unaweza ukaza ukipata as in followers fulani, na wana wasee kama wanasikiza radio daily. So kuna tu views inakuja tu.
Oh, okay. Basi tutaendelea tu kuipost tu, 'cause inamaanisha pia at some point, 'cause kuna watu kama hao wale watu tuambia ati I think ilikuwa kaa jana ama nini, but by the time hii inaonekana itakuwa time, lakini wacha ni shout out.
YouTube wakileta hiyo stuff ya kusikiza on a background, ndio I guess ita kill Spotify.
Kuna hiyo nini, kuna dem fulani anajiita Blessed. Kwanza ni Blessed 112. So alikuwa ameni hit up, ni fan wa IkoNini, akasema aki workout yo workout na IkoNini. So na assume ni Spotify, kwa sababu anasema yo itumia ku workout.
Na Spotify. Yeah.
So but unajua so far so ambiaga watu Spotify jo, kumbe inamaanisha the numbers ziki increase, because the more internet ina spread, the more of course ita nini, Spotify pia itakaa ikue ilete kitu.
Yeah. Juu kwanza watu wengi wenye wako nje, mostly wase wenye wako nje. Unajua tuko nilinotice Waafrika wengi sana wako nje manze. Hao ndio wanasikiza Spotify, YouTube.
Si ndio nasema the more hizo numbers zina increase, basi at some point ita make sense.
Yeah. Ita make sense a lot. Yeah.
'Cause sisi kitu ina make sense ni YouTube.
Yeah, watu wengi wana put nini yao kwa YouTube, but sasa YouTube majuu niliona ni kama WhatsApp. Nikakwambia msee majuu as in namba yake ya WhatsApp. Sasa YouTube okay, si ati
Kwa sababu imenikumbusha kuna msee, kumkole msee mmoja anaitwa nani? Stepanek. Kuna msee fulani at some point alikuwa anatusponsor ndio tu nini, ndio tuweze kuseti vitu Spotify. Alikuwa anaona like, wacha niwarushie kitu ndio, kwa sababu naambia hii Spotify haitulipi, so kwa nini tuna haraka ya kupeleka vitu hapo? So hiyo kitu umesema juu ya black market ni kali. So according to black market imekuwa
Iko fine, 100%.
okay.
Ni hivyo sasa tu read hizo contract vizuri tu.
Oh.
Mtu akipatia ama si kama sisi tulipeana contract yetu. Tusema tu ni aje, sisi tunataka hivi na hivi na hivi. Yeah.
Oh, alafu
But mostly vitu mingi account zetu tunajimanagea, tuna own masters zetu, everything, yeah.
Oh, okay, which is ndio kitu nini. Alafu kataka deal kama ya Sipangwingwi hataki cut. Oh yeah.
Yesi yake. Sasa wewe own masters, yeye anafanya distribution tu. Yeye kazi yake ni kuuza tu ngoma. Ni kama tumepea msee kazi ya kuuza ngoma alafu akulete do.
So Oh, hiyo ni poa sana.
Una own like 80%.
Ah, hiyo ni poa kabisa. So
20 20% ni distribution cut.
Tukimalizia nataka tubonge juu ya vitu kadhaa. Kuna hii ngoma Mzimbiting. So Mzimbiting inanionyesha nyinyi mlikuwa watu wa Shembeteng. So views zako za Shembeteng zilikuwa nini vile ilikaa ikashika kabisa?
Mbogi Genje.
Kuna hii time kila mtu alikuwa anabonga juu yake, but sasa nyinyi kama mlikuwa nayo before.
Nilipatana oh, maget. Nilipatana kina Mbogi Genje I guess 2020. Before hata I guess COVID. Kuna time tulipatana nao kitambo. Mimi guess nilikuwa the first artist kuwapatia feature. Kwa wako ifanya feature na artist yote.
Ilikuwa ngoma ilikuwa gani?
Ilikuwa kukuja mbaya.
Na mlishoot wapi?
Tulishuta Ololo na huko hivyo umo.
Kujamba. Hizo part za umo inakaaga jo pale mtu angeingia Ungejipata kwa ile set.
Alafu later on Major, but ilipost yangu later on after nini ya Major, but ngoma yenyewe tulifanya ngoma ilikuwa ngoma ya kwanza, collab ya kwanza tuliopatana nao.
Eh.
Alafu mu feel pia the fact ile kitu kenye ya kutaka kujua ni nini ina happen kwa ground. Hiyo ndio kitu moja maartist wengi husahau. Artist wote ako kwa mainstream, you forget ground juu mindset yake inafikirianga tu msee mbigi obvious, anakuwa tu ile moment amekuwa akiangalia. As in example, seme kama seme artist ako mainstream ataangalia msee ako big Africa, na ule sasa ule msee kenye ako mbigi Africa anaangalia msee wa mbigi majuu. So unaona kuna kugana hiyo design wase wa meet na ndio notice mtu kama Burna Boy akiwa mbigi anakam anafanya, anatafuta ngoma kenye ameshika ground, anapiga remix. Sasa inamweza kusustain kwa ground. Do the fact ukiapproach the other artist kenye ani mbigi, hata yeye ako na hiyo mindset, atafikiria tu, "Hey, manze mimi nataka collab ya Drake." Unaona, so Disconnect.
Kutakuwa hiyo disconnect.
So hiyo disconnect pia ndio wase wengi wajaijua kusustain. Juu mimi najua, mimi na believe kama kuna kama wase wengi sana kwanza kwa Kenya kwamba Kapuka wange notice genge tu nikikaa wafanye mafiti hiyo time, mimi najua ingewasaidia mbaya sai, ingewasaidia mbaya juu hiyo kuenda hiyo break time ya genge tu na Kapuka ilikuwa very serious, eh.
Kuna hiyo nini, but I feel like nini kitu pia tofauti yenyu na sisi ni hizo generation za kitambo ziko na treat music ka compare.
Yeah.
Wachikinyi I think mnaitreat ka biz, so mna hizi like collaborations mob kabisa.
Yeah, true.
Acheki like wewe ukiangalia trio ama Meja uangalii ka compare, unaangalia ka wasanii wenzako, mnaweza fanya kitu pamoja, mgrow pamoja.
Yeah.
So I think hiyo pia inasaidia, but ile generation ya kitambo ilikuwaga kila mtu ni compare. Achiki jukaa nyinyi hata kunaga madiss track, kuna madiss track kwa nini yenyu?
Hatuna diss track.
Time zetu ilikuwaga kila mtu ni diss track.
Ndio nilicheki manze, nilianza kuangalia hizo story nikanotice hatunanga diss track. Sisi tutaikuwa
Unacheki na hiyo ndio imefanya mmegrow cause mnaitreat ka biz, si ka compare.
hata kila kitu, yani sisi kila kitu imekuwa vitu zingine kama story yetu na Miracle Baby ilikuwa a planned situation tu, tukakaa tu hivi. Ilitusaidia sana manze, ilitu boost. Sasa tukapata ma followers IG. IG nayo ikuwa IG, hey.
So mlisikizanaje?
Tulibonga tu, tukaamua tu tuseme, manze, juu kuna msee alituambia, manze mko so quiet, yani hakuna kitu mna happen apart from mna release music. Tukajua, chiki, wacha tuamke kesho manze tufikirie kufanya kitu. And then tukaamua tu hivyo tu. Sasa hatukujua italipuka to that extent. Tuko ndani, hatukuwa tunajua tuko na power ya social media.
Na sa hiyo back behind the scenes mko poa.
Hata tuko poa, tupatana. Tukisha jaba, tuko fiti tu yani, hazina kuna hata kitu kubwa. Hakuna.
'Cause I feel like so wame perfect hiyo kitu, 'cause hata ile drama ya nani Miracle Baby na Baby Mama walidu hivo, alafu waka launch Mugithi.
Ah, si hizo ni mavitu. Hivyo tu. Kaka, hivyo tu.
Waka launch Mugithi.
Hivyo, juu sometimes career, Wakenya ni wa, Wakenya. Yes, Wakenya ni wa design wengine wanakaga hivyo wanasema, ah, manzi, yo una story, una story wewe. Kama una hiyo kitu. Lakini pia shida hiyo kitu ni ati lazima utoe ngoma na clout. Hiyo sasa ndio ngori yake. Hakuna hiyo stuff ya kurelease good music. Nayo Wakenya wa kuhusu good music.
Yeah. Kuna hiyo nini?
Wakenya wanataka kaka kitu tu kana happen. Ukitoa ngoma ya heartbreak lazima ukue una experience heartbreak. On the other side, no, yani unaimba kitu ya ukweli. Una kama hizi design vile wanafanyanga za kina Adele wa majuu na Taylor Swift hizo. Sasa kama una experience heartbreak lazima uko na heartbreak yako, story yako inaenda, sijui uliachwa, sijui umefanya nini. But which bado ni poa in a business wise, juu mtu kama Taylor Swift na wase wote wamefanya tu hivyo na imework. Unaona? Tunawezi mtu anasemanga utaimbaje ngoma ya ng'ang'o na wewe ukatangi? Ama uone unaimbaje ngoma ya jaba na uchanangi jaba? Yeah.
So inakuwa zile za una nini. Oh, okay, but hiyo yenyu na Sailors nimefind ikiwa interesting, but inaonyesha vile mme understand hii biashara, 'cause unajua ni biz at the end of the day, as long as wase wana nini.
Try tu.
Alafu kuna huu demo waga nime respect mbaya, nilicheki mlifanya naye ngoma, ilikuwaje kuwork naye, Jovial?
Nani? Jovial. Ah, Jovial, big up to Jovial manze. Jovial ni true sana. True sio bonga, sio pata na mtaa. As in, mi naonanga ni talent, ni among the best female talented artist yani.
Hey, ule dem tu achekage jo.
Demon, ako galaki sana yani kukua Kukua. Unajua pia ni creative sana. Si
Alafu pia hizo extreme zake, like ngoma kaa Jeraha, achikile pain.
ni mcreative sana. Ana mtu ana medi, mtu ni mcreative sana.
Alafu the next minute amekuchapia usiku moja, yani ni mnasty, yani unatry kuangalia balance.
Creative sana.
Unacheki, ni mcreative sana. Wewe tunaweza nini jo, ukibonga naye next time mwambie iko nini.
So, manze anafaa kuja huku manze. Juu kwanza kuna story ya Coast kwanza.
Jo, tunaweza
Unajua amegrow ya Coast.
kuzina notisigi hiyo iko na hiyo, lakini wife alikuwa ananiambia ati apart from Coast huwaga na kiswa pia ya TZ. Ana nini roots za TZ ama
Ni Coast na TZ kiasi tu, but hata Saru pia si unajua ni wa Coast.
Saru najua ni wa Coast.
Na TZ kiasi.
Saru kuwa naye ilikuwaje pia?
Saru pia ilikuwa fiti. Saru ni wase tulikuwa tumeona pia, tulikuwa tumeanza kuunda relationship immediately tulianza kugrow. Mi sijai hata Trio nani wote nilimeet before tufanye ngoma.
Mfanye ngoma.
Sasa ni mse tu napatana na yeye. The same thing kina Kali alifanya na mimi, na feeling inafaa ikuwe tu, yani kitu inafaa kuwa wase wakifanyanga tu, yani iko ni kama ni protocol. Juu naye ukiavoid kusema tu na ucheki msee akikam useme utaputia jela, useme ni kompe. Trust me, msee atakam ataishia, atakuacha hapo hivyo. So ukishajua protocol ya kujua si kompe, unafaa kumsaidia. Ndio at least msee akiendaga kikumention jina yako, the same thing vile na mention wase ni blessing bro. Unafaa kuwa
Na pia lazima niulize, mko mnajua nini itakuwa big hivyo jo?
na
Spangwingwi. Kwa ngoma jeli.
hatukujua itakuwa big. Wase wengi walikataa kufanya, walikataa kukua kwa hiyo doba. Wase wengi sana. Wase wengi nilitumianga, wase wengi nilitumia wasanii wengi.
Oh, apart from Boondocks. Nani tena?
Wasanii wengi. Sitaki kuwa mention wasikie roho, lakini wanajua.
Kwa saizi walikuwa nakataa juu ya nini?
Walikataa tu, msee asema hii si vibe yangu.
Oh.
Si vibe yangu, tafutie ngoma ingine. Napatia tu msee.
Which pia na respect. Afadhali msee akatae. So ule msee ameifeel anakam.
But si ati ni kitu ati alikataa tu juu. Obviously I could feel your vibe, it ina make sense.
Hakuifeel, which ina make sense. Ina make sense.
But kuna wengine walikataa juu msee mwingine ako kwa ngoma. So ndio kitu.
Oh, kuna hiyo.
Kuna msee hakubambika, ndio alicheki mtu kama Trio kwa ngoma. Kuna singi kwenda kufanya doba na mtu huyu. Kuna ni kama
Lakini mtu hii nakumbuka majuzi nikibonga juu ya hii ngoma yake na Scar Buda. Nikiambia watu ule akimada chuo atakuwa a problem.
Atakuwa threat. Atakuwa threat.
'Cause ka saizi anashughulikia chuo na bado anaandika hivyo.
100. Atakuwa threat, atakuwa threat baya.
Alafu pia one of the best things ile ashaisema ni vile alienjoy ati you live with your mother, alafu akatoa zile za no my mother lives with me. Unacheki hizo? Like,
Sasa uzuri yake ni msee. Alafu pia watu wako kando yake pia na msee wako. As in ako support. Unajua ukiwa supported tu hivyo ni 100 namba paro ni kitu fiti. Alafu pia the fact that ni Waislando pia wako hood pia, singekuwa ni mtoto fulani tu wa Bombay ange survive na hiyo vitu. Unajua hiyo ni depression ingekuwa imemchapa sasa mbaya. Jina inge
Alafu hii mwaka ndio sasa iko form 4.
hii mwaka ndio namalizia.
Ni from next year jo watu wajue tu wako in trouble jo.
Hey, mtu yako na madoba zingine.
'Cause jo alafu na respect pen yake juka vile nilisikiza hiyo Buda nilikuwa pale nasema la hii kitu inafaa kuwa illegal jo.
Kisha anaitwa Thank You Jesus.
Ilikuwa
So ako blessed.
Huo nini iko.
Sasa anaitangwa hivyo, jina yake ni Trio na kuoga, jina yake for real, jina yake ni anaitwa Thank You Jesus.
Oh.
Jina yake ni Thank You Jesus.
Wow.
The real name yake anaitwa Thank You Jesus.
Wow, hiyo sijaisikia jo.
Ndio jina Trio ilikam.
So Trio inakama aje?
Trio ni kuna jina fulani yako nayo, but sasa the T, TJ anaitangwa TJ.
T ni your thank you.
So the TJ, the first name yake ni TJ.
Oh, TJ,
Na hiyo TJ ni full name yake ni Thank You Jesus.
So your thank you ni kama one word.
Nika one word.
Oh, madhaki alikuwa ameshikilia.
Mathake alimuita hivyo. Kuna story tu yake.
Oh.
Na by the way unafuata mhold tu mtoi.
Yeah, si nini akimada form 4. Saizi unajua traki kumweka kwa stress za iko nini, but akimada form 4 naweza taka sana kunini cause pia hiyo like the fact tumia amemachua mapema sana, ame understand do mapema.
Yeah, true. Kumhold. Yeah, true. Watoi sahi, hata si Trio peke yake, watoto wengi sahi wamechange. Manze mtoi manze mpaka sahi mimi napata toi sahi wanaimba mangoma za kina Dua Lipa, sijui nani. Nashangaa mtoi anajuaje hizi ngoma. Si okay, kama sisi ati tulipata dance, okay, dancehall kiasi ndio ilikuwa na ile genge pia za kina mangoma za kina Joa nini nini, but unajua sasa sio na kama ni majuu tulikuwa tusikiza kina Lil Wayne na nani nani, but sasa wase wanasikiza deep songs, yani wakuta msee anasikiza rocks mtoi Mtu yeye amezaliwa kichwa yake already ishaanza kusikiza rocks. Anasema wa.
But I think ni juu ya nini, unajua digital space ime expose wase kabisa.
But wana grow, usha notice wana grow very fast yani, wanakuwa old sana kwa wanajua vitu mingi.
Masikio inasikia, ina process.
Vitu mingi sana manze. Maka mtoto anajua kubuy kitu kwa eBay. Nako manze alibuy. Wewe unapia mtu yote nje yako saa hii atabuy vitu mbaya.
Siku hizi inakwaga. Saizi ukiwa
Utasikia nangojea mzigo 6 months inakaa. Nimebuy tenje.
Saizi hawezi achia mtoi tu vitu zako ovyo ovyo.
Kuna mtu fulani wa fame tu mtu wake alibuy vitu manze kwa Alibaba.
Anasema
Amebuy mavitu mbaya.
Oh, alichukua.
Amebuy ma product sijui nini, ameweka mpaka credit card, ameseti, amejaza kila kitu. Anajua kujaza credit card, amebuy, alichoka buy fridge, PS4. Unashangaa hivi account yako bro, ma transfer zilifanywa kitambo.
Wow, alafu sasa shida ni ikifika huku pia ni shida
Na shipping.
Sasa mimi nakwambia ashatuma, sasa anaongea, anaandika kila kitu, wanajua kila kitu.
sasa.
Trust me, they know the process.
Sasa shida ni ikifika sasa
Kwanza
Ikifika.
hiyo tax.
apate Jumia. Jumia inajua inangatia anazibai mbaya. Utasikia leo amepigwa tenje
Ufito Jumia unaweza return.
Yeah, uzuri wa Jumia wa kila kitu inakwaga hapo plus shipping nini, si ndio?
ameendea product.
Alafu unaweza i-return. But sasa ya Alibaba hiyo umeenda tu hivyo.
Alibaba jo. Alibaba kwanza ubuy kitu kaa fridge.
Alibaba usipoidiscover kabla ikatwe, kuzuzuri pia unaweza pigia bank alafu inini.
Kabla ikatwe.
But ya Alibaba ni tricky.
Mimi take time hata before ni trust hizo company mbaya.
Mi hata nini vitu mob nikitumia like kadi mu delete, like mu make sure natumia kadi ile
Transaction kwanza wewe umeget. Ile ya kulipia tu peke yake.
na
Haina nini yote.
so kuna ile moja na set ile ina do, hiyo ina do iko full time, iko online, ndio wale wase wajue at least nina account ama nimeweka like dola kaa 2. Alafu sasa ingine ndio nashinda ukitoatoa.
Yeah.
Hey, but buda jo tumeshukuru sana. I think umechanua wasee juu ya vitu mob sana.
Manze. Shukran, shukran manze, ndakam.
Juu kayo story ya Spotify mimi sikuwa najua. So kama wewe ni msanii jo, make sure uko Spotify.
Shukran sana. Spotify manze, kwa Spotify jo.
Oh, yeah, 'cause wasanii wa majuu tutajua Spotify, but I guess juu kwao hiyo do si mob, but kwetu.
Spotify ni the next big thing. But Spotify ni kitu crazy sana, inakaa kukua kitu big sana. Juu kuna do mingi sana. Uhitaji hata a million views, hata ukipata tu a certain views unakuwa ni kama msee ako na a million views kwa YouTube.
Oh, hiyo ni poa jo. So hey,
Juu iko na different crowd.
So watu wetu wale mnaweza tusikiza Spotify jo. Kisha watch YouTube, ruka Spotify jo. Numbers zetu
Manze, yeah, jo.
zikuwe bigi, 'cause numbers za podcast za Spotify si nini hivyo.
Kweli.
So hii ni kwa episode 113 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a
You don't know.
Subscribe manze.
friend. Vile tu aliwaambia jo, subscribe jo.
Si uchungu, si uchungu manze.
Si uchungu, haitakuumiza, hata hutajua.
Si uchungu, haitaandika mahali. Hata ukisubscribe tu mara uambie kila mtu haitaandika mahali.
Jo. So baki jo umesubscribe.
Subscribe tu.
Alafu vile nimesema jo, tumeshukuru vile umetokea, na pia hiyo hook up ya Jovial na Trio itakuwa poa.
Shukran, shukran. Jovial hata ndo nitamchapia jo.
Na Trio pia kimada pia umwambie tuko tayari hapa.
I come through.
Wacha madechuo jo, hakuna haraka.
Acha amalize, anamaliza, acha sasa anajua ni exam ya mwisho. Acha chopa anamaliza tu alafu atakam.
Si ndio jo. So tukimalizia episode 113 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Kuni.